Katika mtaa wa Mchikichini hapa Dar es Salaam. Anayewasili hivi sasa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Lowassa anafika kushuhudia tukio la kushuka kwa ghorofa hapa mtaa wa Mchikichini hapa Dar es Salaam. Karibu sana katika matangazo mbashara. TBC tumekuwa hapa tumekita kambi kuendelea kukupasha hatua kwa hatua kinachoendelea tangu Novemba 16 mwaka huu 2024 ambapo tukio lilitokea, na tumeendelea kukupasha taarifa zote ambazo zimeendelea kuelezwa hapa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliwasili Novemba 16 hapa na kushuhudia, lakini pia kutoa maelekezo mbalimbali ambayo lakini pia vyombo vya ulinzi na uokoaji vilikita kambi hapa kushuhudia na kuendelea kuokoa miili ya wananchi ambayo waliathiriwa kutokana na ghorofa hili kuporomoka. Lakini leo ni Rais Samia Suluhu Hassan anawasili hapa. Karibu sana. Mimi ni John Machesa ambaye nitakuwa nawe hadi tamati ya matangazo haya. Naam, amepokelewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na anaendelea kupewa maelekezo tofauti tofauti.
Sogeni, njooni, njooni, njooni. Mpaka hapa, twendeni. Vuka kabisa, vuka kabisa, vuka kabisa, vuka kabisa, vuka kabisa. Hapa ulilo.
Mheshimiwa Rais, karibu sana kwenye eneo letu hili ambalo tumepata majanga haya, na bila kupoteza muda naomba nimkaribishe Mheshimiwa Waziri Mkuu ili aweze kutoa taarifa yake.
Piga picha tusogee, tuwapishe wenzetu wengine huko.
Mheshimiwa Rais, jengo lililoporomoka ni hili. Jengo hili ni la ghorofa tatu na juu kabisa kama tunavyoona.
Baada ya kuwa limeporomoka,
Hali kama hili jengo hili takriban
Kwa hiyo na basement chini ambayo iko pale chini.
Ile gari imesikuta, tafuta gari imesikuta.
Sasa Kamishna General wa Uokoaji na Zimamoto ndio ana maelezo ya kitaalamu zaidi. Karibu.
Mheshimiwa Rais, jengo hili kama unavyoliona ndio jengo lililoporomoka. Jengo hili structure yake ni ghorofa 4 na ghorofa moja iko chini, yani basement. Mheshimiwa Rais, ukiliangalia inaonekana kama ni jengo fupi. Hii ni kwa sababu sehemu nyingine ya jengo imezama kwenye basement, lakini pia hizo nguzo au mihimili imevunjika. Mheshimiwa Rais, jengo hili ukiliangalia kwa hapa mbele ni kama mita 18 kutoka kushoto kwenda kulia, lakini kwa nyuma ni refu sana, lina mita 30. Mheshimiwa Rais, kazi ya uokoaji ilifanyika kama unavyoona mashimo hayo au mahandaki, tulichimba kuzunguka jengo zima, na jengo hili la jirani pia lina basement kwa chini, tulilitumia kuwafata manusura wetu. Kwa hiyo kwa maana hiyo, na huku ndani kuna njia tumetoboa ili kuturahisishia kuwafikia watu waliokuwa wamenasa huku ndani, si kwenye jengo hili peke yake, lakini Mheshimiwa Rais, na kule nyuma jengo lote tumelitoboa ili kupata njia kama hizi. Mheshimiwa Rais, pamoja na kutoboa hizi njia, hili jengo halikuwa holi, lilikuwa na partition. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba askari waliweza kuingia hapa, lakini wakakutana tena na ukuta ndani, ilibidi watoboe ili waweze kuendelea zaidi katika kazi yao ya utafutaji na uokoaji. Mheshimiwa Rais, wale manusura tuliokuwa tukiwaona wanatoka baada ya hili jengo kuporomoka, walikuwa wanatoka upande huu kama mnavyoona, upande huu haukuathirika sana, Waliweza kutoka wenyewe au kusaidiwa kwa urahisi zaidi kuliko eneo hili. Eneo hili lilikuwa bovu zaidi na ndipo watu wengi walinasa. Mheshimiwa Rais, jengo hili kama mnavyoona hapa mbele lina mizigo lote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hata zoezi la uokoaji kidogo lilikuwa gumu. Waokoaji ilibidi watumie akili nyingi pamoja na tahadhari kwa ajili ya mizigo iliyoko huko juu. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.
Naam, ni Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ameeleza kwa kina kuhusiana na hayo.
Rais, kama ambavyo Kamishna Jenerali
Na sasa ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na maelezo kuhusiana na kilichofanyika.
ambalo linaendelea ni kupangua eneo hili kwa kuanza kuondoa mali na bidhaa za wajasiriamali wetu, na tukishapangua mali hizi zote zinakwenda kuhifadhiwa warehouse. Tumeshapata godown kubwa la kutunza mali hizi zote zilizoko hapa. Baada ya kukamilika kwa zoezi zima, tutawaita wahusika wafanyabiashara wa jengo hili lote, ili kila mmoja aweze kutambua mali zake kwa utaratibu mzuri ambao utaandaliwa. Kwa hiyo zoezi ambalo litaanza kuanzia sasa ni kupeleka winch juu na kuondoa vitu kwa urahisi ili isije likaporomoka ghafla, ili tutoe mali zote kuanzia hapa mpaka kule umbali wa mita 30, tuje tuondoe hilo zege, tuje tuchukue mali za ghorofa inayofuata, tuinue zege, tuje kwenye ghorofa inayofuata mpaka hapa chini na mali zilizoko huko chini. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kazi bado inaendelea, na kwa kuwa huku juu hatukugusa kabisa, hatujui hapa kwenye mashati haya kama tulikuwa na mwenzetu hatujamfikia. Kwa hiyo bado tunatarajia kama kuna watu tunaweza tukakuta wenzetu. Hiyo ndio kazi ambayo tunayo kwa sasa, na kwa kweli Kamishna Jenerali na vikosi vyote vilivyoko hapa, JWTZ, SUMA, JKT, polisi, Scout, lakini pia Red Cross na majeshi yote pamoja na jeshi lenyewe pamoja na jumuiya ya wafanyabiashara wa Kariakoo wamefanya kazi kubwa sana, na jumuiya ya wachimba madini ambao wana uzoefu wa kufuata watu kwenye vifusi nao walikuja hapa na wenyewe wameshiriki, na wananchi kwa ujumla, private sector zimetuletea vifaa, mitambo iko haijaanza kufanya kazi lakini ipo. Tuna mawinchi makubwa yako hapa. Walioleta ambulance kutoka private sector wamefanya kazi kubwa sana. Kwa Mheshimiwa Rais, kazi inaendelea na tutaendelea kukupa taarifa kadiri tunavyoendelea kila siku ili upate kujua hatua tunayofikia, na tutaendelea kupata ushauri wako, miongozo yako ili kazi hii tuweze kuikamilisha. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani yuko hapa. Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia maafa yuko hapa wakati wote, na Waziri wa Viwanda na Biashara yuko hapa, na maendeleo ya jamii kwa ajili ya huduma za karibu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, serikali inaendelea kufanya kazi kwa ushirikiano na jumuiya ya wafanyabiashara wa hapa. Moja kati ya jambo kubwa sana Mheshimiwa Rais, hatukupata tatizo la yoyote kuvamia mali. Kila mmoja alikuwa anakwenda kuokoa maisha ya watu. Jambo hili ni kwa mara ya pili au ya tatu limejitokeza, ikiwemo na kule Hanang na maeneo ambayo tumepata mafuriko. Watu wengi sasa wanajua umuhimu wa kwenda kuokoa zaidi kuliko kufuata mali. Jambo hili limeleta faraja sana Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kwa maelezo haya, kama tulivyosema pale Muhimbili bado majeruhi wachache, na kama ambavyo tutakwenda kuwasalimia, basi kwa muda mfupi tu inatosha, kawasalimie ili pia uendelee kupumzika. Tunajua umetoka safari ndefu, lakini kwa mapenzi yako umeona ni muhimu kuja kuona Watanzania namna ambavyo tumeshiriki kuwaokoa wenzetu pale. Na kwa kuwa kule kuna kundi kubwa la Watanzania wangependa na wao wakuone kama na salamu za pole tena, lakini salamu zako zote tumekuwa tunazifikisha kwenye maeneo yote tulipokutana na Watanzania. Mpaka juzi tulikuwa tunawaga wenzetu waliotangulia mbele za haki. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Naam, ni maelezo ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufika hapa na kujionea hali ya ghorofa lilivyokuwa na lilivyoanguka na kisha kupewa maelezo juu ya kazi iliyofanyika hapa ambayo iliongozwa na vyombo vya ulinzi na uokoaji eneo hili.
Twendeni, twendeni. Kuna shimo, kuna shimo. Mashimo hapa.
Naam, bado baada ya kupata sasa maelezo rasmi kuhusiana na kazi kubwa ambayo imefanyika hapa, Rais Samia Suluhu Hassan sasa moja kwa moja anaenda kuzungumza na wananchi na yapi ambayo yataelezwa basi tutamsikia na kubwa
Turudi zaidi kidogo, turudi zaidi kidogo. Turudi zaidi kidogo, turudi zaidi, zaidi. Kuna magari huku, kwa hiyo
kuliko
turudi hivi, tubane kushoto, twende huku. Au kuna gari upande wako. Twende zaidi kwa wenzetu pale, maana tunaenda kuongea.
Twendeni.
Twendeni kwa wenzetu pale. Twende kwa wenzetu, kwa sababu sasa hivi tunaenda pale, mheshimiwa anaenda kuongea. Sawa? Kwa hiyo rudi upande huu, rudi upande huu. Rudi huku, ndio. Rudi huku.